Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Ungindoni na kuletea eneo hili hapa mbele yako ambalo unaliona liko ndani ya fensi, na hili eneo lina hati kamili ya wizara na lina ukubwa wa square mita 1459, na kutoka barabara ya lami mpaka kufika kwenye ile eneo kuna umbali wa mita 800, chini ya kilomita 1. Unakuwa umekwisha kufika hapa kwenye ile eneo. Majirani wanaozunguka ile eneo kwa kweli ni wako vizuri, ni wakishua, na ile eneo linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 150, maongezi kidogo yapo. Na eneo bwana, kama unavyoona huku ndani ni kama bustani ya Eden vile. Eneo liko vizuri sana, sikwambie mtu. Eneo ni zuri, limezungushiwa ukuta pande zote. Eneo ni full garden, lakini ili eneo huku ndani lina chumba, lina nyumba ndogo, chumba, sebule na choo, alafu lina chumba choo, alafu nyuma kule ina chumba cha mlinzi na choo cha nje. Umenielewa eh? Mazingira yake ndo haya mteja wangu, mazingira mazuri sana kwa kweli. Hata ukiamua kwanza ukakaa kidogo, then ndo baadaye ukasema ubomoe ujenge kitu unachokitaka, ama uziache hizi ziwe kama servant quarter ujenge mbele, yote yanawezekana. Karibu sana ujipatie mali hii hapa, property. You're most welcome so that you can obtain this property because it's located at potential area. So potential, my friend. You can either demolish this building and rebuild maybe apartment, and the apartment here is quietly expensive. As you can see, the area is not far from the road. Umeona eh? So mbali na barabara mteja wangu, and sio ghali pia eneo hili. Eneo hili kwa kweli linauzwa bei affordable, bei nzuri, milioni 150. Unapata wapi? Hicho ni choo cha nje pamoja na mnara wa tenki. Umeona eh? Na hapa kuna chumba, na hiki ni chumba pia, vyumba vidogo vidogo vya, hiki ni chumba, hilo hapo ni jiko. Umeona eh? Lakini pale kuna banda la mbwa kama unapenda kufuga mbwa, Boerboel, German Shepherd. Umeona eh? Mapapi. Wewe tu unafuga hapo unatulia. Eneo limekaa vizuri sana. Eneo lina miti kama unavyoona, mazingira yake ni mazuri sana. Umenielewa eh? Eneo lina mazingira ya mazuri, mazingira ya hali ya juu, hewa safi hapa. Karibu sana ujipatie ili eneo, eneo zuri sana. Sawa. Kwa hiyo tutafute, nipigie simu Dalali wa Taifa, njoo ofisini nikulete kwenye hili eneo hapa. Eneo ni zuri, lakini vile vile kama unauza eneo lako ama unauza shamba, una shamba unauza, una kiwanja unauza, una nyumba unauza, magodauni, usisite kunipigia simu. Lakini cha muhimu sana, hakikisha unaandaa dokumenti zako ziwe zimenyooka. Hatutangazi eneo bila kuona document. So utatuonesha document tuzione, ili tusijiingize kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Umeona eh? Kwa hiyo utatupigia simu 0762 50 52 11. Dalali wa Taifa natokea Wekeza Real Estate, kampuni ambayo imesajiliwa kabisa kiserikali na nina ofisi kabisa. Kwa hiyo utakapokuja una deal na mtu ambaye kwa kweli niko sawa na ninafanya kazi yangu kwa weledi mkubwa sana sana. So karibu sana, napatikana Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada. Ofisi ziko Kibada, mtaa wa Uvumba. Ofisi zimetazama barabara ya lami, na hili ndio eneo lenyewe ambalo mteja wangu ambaye amenipigia simu nije nilitangaze. Kwa hiyo sasa na wewe njoo ujichukulie ile eneo, lakini vile vile kama una eneo unaweza ukanitafuta na ukaniambia kama una eneo lako ambalo unalouza, lakini vile vile kwa pongezi na kadhalika unaweza ukapiga simu ushauri, ukatoa ushauri, tunapokea kwa sababu sisi ni watu wa kupokea mashauri. Karibuni sana sana sana.
Jipatie kazi, kazi imenyoka sana. Yaani sitamani kuondoka. Ningekuwa na cash basi hii ningeinunua kabisa, either ni construct ama nibadilishe niweke bei nyingine, kwa sababu inauzwa bei nzuri sana sana. Karibuni sana mjipatie eneo hili.